Alafu baadaye tuwe tumemalizana na sehemu ya Good Morning Africa. Sehemu hii ya inaitwa CHUMA HUNOA CHUMA. Wacha nikakupatie maneno ama mambo matatu ama tabia tatu za watu wanaofanikiwa. Watu ambao wanafanikiwa huwa wanakaa namna gani? Kwa sababu ndio maana huwa napenda nikiandaa kipindi na kupatia mwisho kwenye CHUMA HUNOA CHUMA, at least unapokea ka kitu ambayo kanaweza kusaidia, kwa sababu unaweza kuwa unaniuliza watu wanaofanikiwa wanakaa aje? Kwa sababu tumekuwa kwenye bao na umeona vile kumekuwa. Tabia tatu za watu wanaofanikiwa. Kitu cha kwanza, huwa na malengo yaliyoandikwa kila siku. Yaani ana malengo. Hata kuandaa kipindi, wewe sema sasa nitafanya kipindi pasipokuwa na mpangilio wa kuandaa, kwa kuandika na kuweza kupitia, kudurusu, katika ile ndio inaitwa production. Being a producer is something, yeah, it is a preparation. Unaweza kuandaa kipindi leo na uje ukirushe baada ya miaka 3. By the way, kuna vipindi ambavyo leo hii ninavifanya sikuviandika leo ama jana, nimeandika zaidi ya miaka 10, miaka 15, miaka 7, miaka 2 pale nyuma, miaka 3, ingine nimekuja kujazia nyama mwaka jana, mwaka juzi, kwa sababu ya kule kuandaa kwa kule nyuma. Kuna wakati ambapo kunakuwa ni wa maandalizi, kuwa na malengo yaliyoandikwa kila wakati. Hakuna kitu ambacho kinapatikana accidentally, hapana. Hata kufeli, you prepared to fail by the way. Hata kuanguka, ukitaka kuanguka ulikuwa umejiandaa kwa kuanguka, kwa kutofanya vitu vinavyohitajika. Kuwa na malengo ambayo yameandikwa kila siku. Weka vipaumbele vya orodha yako. Kipaumbele cha kwanza ndio hiki: Mungu ukinisaidia na unipatie uzima, neema yako ikiwa juu yangu, ninataka kufanya hiki na hiki na hiki. Sasa kila wakati ndio wakati ambapo unakuwa unajiuliza maswali. By the way, checklist yangu imefikia wapi? Mahali ambapo umeenda kombo, unajua wewe ndio ulisababisha ama what happened. By the way, kitu cha tatu ni kwamba anza na jambo la muhimu sana. Hauwezi kufanya kila kitu jamani. Hauwezi kuwa sasa unataka, kuna vitu ambavyo utavifanya kwa vipaumbele. Leo hii huwezi sema unataka kuolewa wakati ambapo ungali class 2. Sasa wewe unaangalia TV watu ambao watu masopropria, kwa hiyo wewe inakusaidia na by the way, inakusaidia na nini? Ya? Wewe unaangalia maeneo ambayo haikusaidii for that particular time, unafuatia series ambazo hazikusaidii, ya, wakati ambapo kuna vitu ambavyo ni vya muhimu, vipaumbele. Hata kama unatamani sana kuwa labda na harusi kubwa ya mamilionea, unaangalia kwenye soap opera unatamani, lakini kwa wakati huo by the way inakusaidia na ita create hiyo picha tu na image na ndio namna hiyo. Na sasa inakusaidia. Anza na jambo muhimu sana. Hata katika maono kuna vitu ambavyo kwanza utasema hivi vitakuwa baadaye, lakini kwanza wacha nifukuzie kwanza hii swara. Ukiwa unakimbiza swara 10, huwezi kimbiza zote na ukashika. Una time moja na unakimbiza. Ya, hiyo ndio mchezo wa Simba kule nyikani. Ana time moja hapo, kufa kupona, hadi amweke chini ndiye akimbie kwa wapili. Sasa wewe hata hujashika wa kwanza namna hiyo, namna hiyo, na kuna vitu ambavyo neema ikikuja hakikisha kwanza, anasema kwamba ni kama nini no, wale kuna kumbi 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 kumbi, anashikwa mmoja akifunikiwa, anashikwa mmoja akifunikiwa, anashikwa akifunikiwa. Yaani kuna maeneo ambayo lazima uapply matekniki fulani kwamba unashika huu unamfunikia, unashika huu mwingine unamfunikia, kwa sababu ama unamuweka kwenye maji, alafu baadaye unapata kitoweo kimepatikana. Ya, na kuna maono pia yako namna hiyo. Kuna vitu ambavyo ukizubaa utapata hamna space, imeisha, watu wameshasonga kwenye hatua zingine. Na nilikueleza kwamba kuna watu ambao sasa hivi wana innovate vitu ambavyo vitatumika ma 2040. Sasa hivi wako kwenye maabara, wamejificha ndani kule, wamejifunika kabisa, they are in preparation, wataanza kurelease product baadaye. Na hivi ambao tunatumia, kuna watu ambao walitumia, walifanya invention huko kule nyuma, ya, na waka release kwa soko. Ya, people are very busy. Wako busy kuangalia watu wengine Na kuwasoro. They are very busy building up issues here and there. Kuna kwamba wakati ukifika vinakuwa vinatokezea kwenye majukwaa, vinakuwa hey, by the way, na hii imetokezea wapi? Umeiona? Yeah? Hey, kitu imetoka iko mjini. Hata simu ambazo watu wanatumia saa hii. Saa hii watu wana ma iPhone manini, saa hii wako kwenye maabara kutengeneza vya kesho. Yeah, kama ni matati ngapi unasikia 38 imekuja, watu wanaingia kwa soko kununua, wanaachana na matati sijui ngapi, wanaachana na matwendi ngapi, wanakimbia ile model ambayo imeingia kwa soko. Lakini wakati ambapo wao wanaenda kununua, ndio maana kwambie tatua matatizo ya watu. Wao kujua kwamba kuna mtu alijifunikia mbali akafikiria hiki, when we modify this and that, ikuje hivi na we release it to the market, itakuwa namna gani? Pia na wewe kuwa mtu wa kuingia kwenye maabara, ingia ndani ya maabara na uvumbue kitu, kuja na kitu ya isikuwe kwamba every now and then inakuwa namna hiyo la. Sasa itakuwa kila saa unaingia kwenye kasino kuangalia, ama kwenye movie unaangalia tu movies, hii ndio hiyo, hii, umeona hiyo ndio latest, hiyo sasa ndio imeshika, imeshika, imeshika ya na unabakia tu hapo tu ili kukodoa tu macho, wakati ambapo people are coming up with issues za kuweza kuingiza kwenye soko. Be part and parcel watu wanaoingia kwenye soko. Katika siku ya leo, wacha nikazungumzia tabia ya kwanza hii, kuwa na malengo yaliyoandikwa kila siku. Bila kujali unafanya shughuli ipi maishani, kila siku yako lazima iwe imepangwa. Unajua utaamka asubuhi, asubuhi kama kuna wengine wanapenda kukula sima, wataamka wakule sima. Kuna mwingine anapenda kuamsha kinywa chake na maji tu, mwingine chai, wengine wanaamsha vinywa yao na mayai. Mtu amechemsha mayai mpaka anapita tena kwa mafuta, yani ni boilo tena ni fry. Kuna wengine masmocha wanakodolea macho, smocha ipiti, sijui ni smoky chapati, yani unapata pale kidogo. There are people different, wanaamuka wakiona wengine ikifika saa 7 impiti, saa 4 ameweka kachai pale, kidogo nini sharubati pale, ni maji ya juice ama ni nini. Ikifika saa 7 lazima tu kengele ina saa 10 na mudai. Yani kuna watu they are different. Kuna mwingine akiamka asubuhi anatafakari kukua Mungu, anatafakari, anasoma maandiko, analisha mtu wake wa ndani. Kuna mwingine namna hiyo akiamka anakimbizana na maono ambayo planning is very very important. Bila kujali. Ndio maana ukifika kwenye barabara hauwezi kila kitu unakodolea macho. No, wewe ukiangalia hii inapita unakodoa. Ukiangalia hii masikio yako iko very open, inajaza kila kitu ndani. Mapua yako inanusa kila mahali. Macho inaangalia kila mahali. Wa mtu akikwambia leo tunaelekea huku north, na ulikuwa unaenda south, umebadilisha mkondo, na mtu akikwambia east, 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 tena unateremka, teremka, north, north. Sasa unakuwa ule mwelekeo. Lazima kuwa na vitu ambao umevipangilia. Unajua kwamba siku ya Jumatatu nitafanya hiki, Jumanne nitafanya hiki, Jumatano nitakuwa katika hatua hii, siku fulani ni siku yangu ya kupumzika. When you plan yourself inakuwa ni rahisi sana. Kuna watu lazima wapangiwe. Ndio maana wewe kama huwezi jipanga, usiache kazi ya kuandikwa. Wewe kaa tu hapo kwa Muhindi, kaa kwa hapo kwa Muhindi Mwafrika, sijui nasikia Muhindi Mwafrika siku hizi wako, kaa hapo kwa kaburu, kwa sababu yeye ndiye anakupangia. Kwa sababu wewe ukitoka usema acha nilale kidogo, baridi iko hapa nje, hey, sasa ninaenda kudu, hey, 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 na hata sioni matokeo, acha nilale kidogo. Lakini ukiwa mtu ambaye unajua kujipangilia, utajua siku ya kulala, siku ya kuamka, siku ya kupumzika, siku ya kwenda half time kidogo, siku ya kuota kajua, saa ya kuota kajua. You know how to plan yourself. Inashauriwa kuyaandaa malengo yako usiku kabla ya asubuhi. Ya? Unapanga mambo yako usiku kabla ya asubuhi. Ya? Wewe zipanga vitu mchana, unapanga vitu yako usiku ukijua kabla ya asubuhi mahali ambapo utaanzia. Ila kama unajikuta asubuhi imeshafika na hukuyaandaa usiku wake, basi kiwe ni kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya. The first thing in the morning. Yeah, like those people in business, there's a opening stock and closing stock. Opening stock is what you are opening with. Closing stock is what you closed with. Now, closing stock can be an opening stock in the morning. Yeah, ndio unaangalia hii imeoza kama ni perishable, hii bado ndio opening stock yako, lakini ilikuwa jana closing stock in business. That's how it works. And every time and then you have to rehash, you rehash, you rehash, you rehash, you rehash. You maybe the one who will take the product is number 10. So you are supposed to rehash up to number 10. Ukikufia kwa number 6 na wakununua kwa number 10, unafikiri product itaenda? That's how it works.
Yeah? Even in communication, even in media, as we are in media, yeah? Yeah, unafanya ukijua your target audience anaweza kuwa ako saa hii nazungumza hivi ndio target audience wangu ndiye ananisikiliza, yeah? Na atabaki amesikiliza na aendelee na shughuli zingine, yeah? Na ule mwingine tena anajua ni saa fulani ndio lazima akupate ukiwa kwenye your area of operation. Akikupata wewe huko, yeah, anashangaa na you will go to, he has so many, there are so many, for instance, as a communicator, there are so many media houses. He will go to the next na anapokea kitu anataka, yeah? So wewe lazima kuwa umepangilia. Leo hakikisha unaandika malengo na majukumu yako yote unayotakiwa kuyafanya kwa siku na kata kwa mwaka, na utapata kwamba unafanya, alafu unaangalia una kwenye checklist hapa, utaalamu ulionyesha kwamba kwa kila dakika moja unaitumia kujiandaa unaokoa dakika 10 katika utekelezaji. Yani the moment umejiandaa, imagine kama singekuwa nimejiandaa kwa sababu ya hii episode ambayo nimekupatia chuma hunoa chuma, unaweza tumia muda wa the whole day kufikiria nisema aje, by the way, yeah? Ni. Na utapata kitu. But the moment you prepared, you take a little like 7 minutes, 10 minutes, even 5 minutes, and you are done. And you've hit the point. Yeah, that's how you prepare. Na hiyo ndio wakati ambapo najua kwenye chuma hunoa chuma, ndio mahali ambapo chuma inanyoa ingine. Na najua wakati ambapo inanyoa ingine, mnaenda kupatikana akina Cantona 200 ambao watafanya zaidi yangu. Na hiyo ndio chuma hunoa chuma.